28 kuanzia mstari wa 14. Tusome pale. Basi lisikie neno la Bwana, enyi watu wenye dharau, mnaotawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu, kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti. Mwambie mwenzio tumefanya agano na mauti. Wanasema kwa sababu tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi: tazama, naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminie hatafanya haraka. Yeye aaminie hatafanya haraka. Anazungumziwa Yesu hapo. Haleluya. Yeye aaminie hatafanya haraka. 17, nami nitafanya hukumu, nitafanya hukumu kuwa ndiyo kanuni, na haki kuwa ndiyo timanzi, na mvua ya mawe itachukulia mbali hilo kimbilio la maneno ya uongo, na maji yatapagariisha mahali pa kujisitiri. 18, 1 hadi 3. Na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika. Akija Kristo, jiwe la msingi, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika. Ndiyo, na mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema weka agano jipya, sawa eh? Kuna maagano ambayo umeyakuta aidha kwenye mtaa, aidha kwenye ukoo wako, kwenye familia yako, ambayo ni ya magonjwa, kuto kusoma, umaskini, kuto kuolewa, magonjwa. Sasa Yesu anasema, au anasema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, na pigo litakapopita sisi hatatufikia. Bwana asifiwe. Lakini lina athiri na watu wengine ambao hawakuhusika. Kumbukeni mbegu ya uovu, mnakumbuka vizuri kwamba huyu anayefanya hili jambo, wanaokuja kuvuna ni watu wengine, lakini mwathirika wa kwanza atakuwa ni aliyeshughulika na ile jambo. Ni sawa sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Sasa ile mbegu ya uovu wewe ndio kufanyaje? Wa kuiharibu. Ili agano wewe ndio wa kuliharibu. Naongea na mtu kwenye agano la kale, angalia kitabu cha Kutoka 24. Kutoka sura ya 24. Kutoka 24. Kama umefika sema nimefika. Okay, mstari wa 4. Kutoka 24. Kutoka 24. Kutoka 24 mstari tuanzie wa 4, anasemaje? Basi Musa akaiandika maneno yote ya Bwana. Akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Akapeleka vijana wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe Bwana akatoa nusu, Musa akatoa nusu ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu. Kisha akakitoa kitabu cha agano. Mwambie mwenzio kitabu cha agano. Mwambie mwenzio kitabu cha agano. Kwenu kuna kitabu gani cha agano? Kwenu kuna kitabu gani cha agano? Haya, nasikia kuna uganga kuagua huko. Haya, akakitoa kitabu cha agano. Hicho ndicho wao wanakikumbuka, mamizimu kwa kufuatilia. Akakitoa kitabu cha nini? Cha agano. Akakisoma masikioni mwa watu. Wakasema, haya yote aliyonena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Musa akaitoa ile damu akawanyunyizia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Hii ni nini jamani? Damu ya agano aliyofanya nanyi. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Sasa kama ni kitabu cha agano ambacho Mungu amekifanya pamoja na hawa watu, maanake na wale watakuja kuzaliwa na hawa waliofanya agano na Mungu wameingizwa kwenye nini? Kwenye agano. Hata kama hawakuwapo kwenye ile agano, wameingizwa kwenye agano. Hata kama walikuwa hawamtaki huyu Mungu, kwa kuwa wazazi wao walishafanya agano na huyu Mungu, watamkubali kwa lazima. Ndivyo ambavyo wale waliotangulia kwenye familia zetu walifanya maagano na shetani, na wewe ukazaliwa kwenye ukoo ambao kuna maagano ya mashetani, aidha ni ya uchawi, kutokuolewa na whatever. Hata kama hutaki, utalazimishwa kutembea kwenye ile agano waliloingia wale. Lakini tunapokuwa tumeokoka, tuko ndani ya Yesu, tunayo damu ya Mwana Kondoo ya kuvunja hayo maagano yaliyotangulia kwa jina la Yesu. Tuna uwezo wa kuvunja maagano yaliyoingia wazee wetu yanayotutesa leo kwa jina la Yesu. Tuna uwezo wa kutangua chochote kibaya ambacho waliingia wao, sisi tukaanzisha mfumo mwingine, agano jingine jipya kupitia damu ya Mwana Kondoo. Usiogope. Mahali upo, acha kushangaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu ni Yesu. Yesu amekuja kuzaliwa, aliishi chini ya sheria za agano la kale ambalo Musa aliliingia mlima Sinai. Ndio maana ilimpasa afuate taratibu zote sawasawa na mapatano ya Mungu kupitia Musa na wana wa Israeli. Sasa Yesu alipokuja, angalia kitabu cha Mathayo 26. Kunaposema weka agano jipya, unajua kwenye ukoo wenu kulikuwa kuna maagano gani? Kuna vitabu gani vipo? Mathayo 26. Mathayo 26. Mathayo 26. Tuanzie mstari wa 26 hadi wa 28. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano. Musa aliingia agano kwa damu gani? Ya kondoo. Akasema hii ndio damu ya agano kati yenu na nani? Na Mungu. Yesu ambaye ni Emanueli, Mungu pamoja na wanadamu, akasema hii ndio damu yangu mimi ya agano ambayo inaingia kwa ajili yenu. Haleluya. Kwa hiyo anayekuja kumwamini Yesu Kristo anaingia kwenye agano la Kristo, anaondokana na agano la nani? La Musa. Kama huna Yesu unatembea chini ya agano la Musa, chini ya agano la kale. Kama huna Yesu utatembea chini ya maagano ya wazee wako walioyaingia kabla hata hujazaliwa. Yesu aliishi chini ya agano.
La Musa. Alifuata taratibu zote. Baada ya siku 8 atahiriwe, alitahiriwa. Taratibu zote alizifuata, kwa sababu alikuwa chini ya agano. Haleluya. Haleluya. Tunapoitwa Wakristo au tunapoitwa Mkristo, sipo chini ya agano la Musa, niko chini ya agano la nani? La Yesu Kristo. Sasa angalia kitabu cha Waebrania. Waebrania 10 mstari wa 8. Hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hakuzitaka, wala hakupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Aondoa la kwanza lipi? Agano la kale la Musa alilolikuta. Amen. Aondoa lile la kwanza, alisimamishe la pili ambalo yeye mwenyewe ndiye muasisi. Anasema ili alisimamishe la ngapi? La pili. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Katika mapenzi hayo tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Mara moja tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa wengine ili kuimarisha maagano yao, kila mwaka lazima aende akatoe makafara. Kila mwaka, kila mwaka. Yesu alitoa mara hii mara moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Weka agano jipya. Huwezi kuweka agano jipya bila kuondoa agano la kwanza. La kwanza, aondoa la kwanza, alisimamisha la pili. La kwanza unalijua, kazi ni kwako. Kwa kumwambia Yesu, naondoa agano la mauti kwenye familia, naondoa agano la uchawi, na uganga, magonjwa, kansa, chochote ambacho nimekikuta leo ninakiondoa kwa damu ya mwana kondoo. Naweka agano jipya kuanzia kizazi changu mimi. Hawataishi yale walioyaishi, hawatayapitia yale walioyapitia. Naweka mpaka, naweka agano jingine jipya leo kwa jina la Yesu. Sema hivyo kwa kuamini, kitu kipya kinafanyika. Wamefanya agano na mauti, wamepatana na kuzimu. Maana yake ni nini? Kwamba tayari wameshafunga mkataba na kuzimu. Yeyote anayepitia kwenye hilo agano, safari yake ni kuzimu, sio mbinguni. Maana kama kuna agano la ulevi, kupitia ulevi utapeleka wapi? Kuzimu. Wamepatana na nani? Na mauti. Wamekubaliana na kuzimu. Mauti atakuwa kupitia hilo agano, aidha ni la ulevi. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa ile dhambi unayoifanya itakupelekea kwenye mauti, mauti yatakupelekea kuzimu. Kwa chochote ambacho kinatesa, kinatembea kwenye familia, kimewafunga wote pamoja, hiyo ni dhambi ambayo mshahara wake, matokeo yake ni mauti. Na ukifa kwenye situation ni kuzimu. Kwa anasema wamepatana na mauti, wamefanya agano na mauti, wamepatana na kuzimu. Unachomokea wapi? Lakini Yesu alipokuja aliweka agano nyingine jipya na akasema naenda kuandalia makao, nilipo na ninyi muwepo. Haleluya, haleluya. Ondoa la kwanza, simamisha la pili. Ondoa la kwanza, simamisha la pili. La kwanza lipi? Kila mtu ana vya kwake kwenye familia yake. Kila mtu ana kitu ambacho amekikuta kwenye ukoo wake. Haleluya. Ndicho kimewafunga hapo, kimewashikilia, kimewamiliki. Ondoa leo. Mwambie Yesu, nasimamisha agano jipya kwa damu yako, Naweka agano la amani kwenye familia, agano la mafanikio, agano la kuolewa, agano la ndoa kwa jina la Yesu, agano la kudumu kwenye ndoa. Kuna wengine wakiolewa ni ndoa kuvunjika, ni magonjwa fulani, aidha ya pumu, aidha kisukari, yanawatesa kama ukoo. Wengine miguu ndio inawaua, ni miguu, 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 kifo, miguu, miguu, kifo. Wengine vifua, kifua, kifua, kifo. Maanake kuna ugonjwa unaokupelekea kwenye mauti, mauti, kuzimu. Haijalishi umeokoka, kama usipovunja lile agano, Yesu ni mwana wa Mungu, ilimlazimu aondoe la kwanza, asimamishe la pili. Agano la pili linakosa nguvu kama agano la kwanza bado limesimama. Kama kuna ndoa halali, ndoa ya pili haina nguvu mpaka uhalali uondolewe kwa ndoa ya kwanza. Na kwetu tumeambiwa mpaka kifo kiwatenganishe. Kwa hiyo ndoa ya pili ina nguvu ikiwa mmoja wa mwenza wao amekufa. Kama yuko hai, lile agano liko hai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Naongea na mtu anisikia. Naomba usimame.